Wako hewani namna hii, mshangilie Bwana makofi na vigelegele. Bado ongeza makofi na vigelegele. Alafu mshike mkono mwenzako mwambie nakupenda. Bado mwambie nakupenda. Haleluya. Hey, haleluya. Sema Geita kumekucha. Nataka nikwambie mwaka huu ni wa mito ya baraka mpaka Desemba na kuendelea. Mtu mmoja aseme amen. Bado mtu mmoja aseme amen. Kwamba ni mwaka wa mito ya baraka Geita na kuendelea kwa watu wote, sema sawa sawa. Jamani, ninao furaha kubwa sana. Niwashukuru watumishi wa Mungu ambao mko hapa. Anasema Mungu awabariki sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na heshima kubwa namshukuru Mungu kwa ajili ya Bishop Bruno Mwakibolwa kuweko ndani ya mji wa Geita. Hii ni neema, sema amen. Na pia namshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji Mgaya Masanja Mkandamizaji. Jina la Bwana libarikiwe sana. Watumishi wa Mungu, Mungu amewaita kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa mimi ambaye nimefika Dar es Salaam kumwona mzee yuko hapa, yani ni neema ya ajabu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Bado haleluya, haleluya. Oh, bado sema Yesu ni moto. Sema Yesu ni moto. Bado sema Yesu moto. Sema moto. Sema moto. Sema moto. Sema Yesu ni moto. Oh, haleluya. Ay, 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 ay. Hebu punga mkono kidogo namna hii. Alafu mtazame mwenzako mwambie agaya. Injili lazima ihubiriwe. Shetani akubali asikubali, lazima injili ya Yesu ihubiriwe. Haleluya. Nisiwe na maneno mengi sana. Haleluya. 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 Mimi ninayo furaha kumwona Bishop yuko hapa. Ni furaha. Geita umepata neema. Umepata neema. Leo tuliokuweko pale kanisani kwenye asubuhi kwenye semina wachungaji tunawakaribisha semina kesho saa 4 kamili. Yaani Bishop ana mafundisho mazuri sana. Yaani mazuri sana. Kwa hiyo wachungaji tunawakaribisha sana. Nikasema hivi, kanisa letu hapo Nguzo Mbili kuanzia sasa litakuwa ni mito ya baraka, litakuwa linatiririka mito ya baraka. Maana yake tutaandika mito ya baraka pale. Haleluya. Bado haleluya. Sema Yesu ni moto. Niwekee CD kidogo wakati nataka nimlete baba yangu Bishop. CD tu kidogo ya sifa ya kuchangamka, na watu wote tuchangamke. Mtazame mwenzako, kama asiposema amen, yeye ndo mchawi wa mkutano. Mtazame, asiposema amen, huyo ndio mchawi wa nini? Nakwambia, na wachawi watakamatwa hapo, atapigwa chari na Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Masanja yuko hapa, ngoja aje mwanawana aje akukandikije. Yaani leo ni bala. Tulipokuwa kule mjini tumeona mambo kidogo, sema mambo. Da! Bishop, asante sana. Jamani, makofi na vigelegele kwa ajili ya Bishop Bruno Mwakibolwa kuweko pamoja na Masanja Mkandamizaji. Ni ile kidogo tu ya kumleta Bishop hapa, mwiruhusu kidogo wakati nataka kumleta Bishop na watumishi wote tutasimama wakati Bishop Dr. Bruno Mwakibolwa akisogea mahali hapa. Ni mtu ambaye Mungu amembariki sana, kwa hiyo Geita hii ni neema. Bishop, karibu baba yangu Bishop Bruno Mwakibolwa, makofi na vigelegele. Bado makofi, haleluya.
Hallelujah. Hey Yahweh, hey Yahweh, hey Yahweh, hey Yahweh, Umamba.
Bado haleluya.
Hey Yahweh, hey Yahweh, Umamba. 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 Niko ambaye ni wewe peke yako ni mwamba. Hey Yahweh, hey Yahweh, Umamba. Hey Yahweh, hey Yahweh, Umamba. Hey Yahweh, hey Yahweh, Umamba. Hey Yahweh, Umamba. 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 Yahweh.
Asante, asante. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikushukuru sana wewe uliyeitikia mwaliko huu ambao watumishi wa Mungu wamejikusanya pamoja wakimtii Yesu Kristo anayetuagiza sote tuli wafuasi wake tuende ulimwenguni mote kuhubiri Injili kwa kila kiumbe, maana hilo ndio agizo kuu la Yesu Kristo kwa kanisa. Hebu tumshangilie kwa makofi kwa waandaaji wa mkutano huu. Mungu awabariki sana. Pia napenda kutambua mchango mzuri mkubwa wa vyombo vya jeshi la polisi ambao tumekuwa na ushirikiano wa karibu sana toka mwaka 2006. Haleluya! Toka mwaka 2006 tulikaa na IGP Saidi Mwema kwamba kanisa tunayo nafasi ya kusaidia kupiga vita uhalifu, tupe vibali tuweze kuendea majambazi watumia madawa ya kulevya, wajue kwamba wako vijana waliokuwa wanatumia madawa ya kulevya walikuwa majambazi, lakini kwa nguvu ya Injili Yesu amewabadilisha. Haleluya! Tunamshukuru sana IGP Saidi Mwema ambaye katika mwaka huo akaturuhusu pale Dar es Salaam tukawa na vibali tukitumia malori, tukitumia pickups kuwaendea vijana mitaani wajue kwamba wanaweza kubadilika. Majambazi wanaweza kuwa raia wema, wanaosumbuliwa na madawa ya kulevya wanaweza kuwa raia wema. Na kwa ajili hiyo tukamshukuru Mungu, tukaendelea kimwaka 2009 na 8 tukamwambia tupe vibali vya nchi nzima ya Tanzania, akatupa vibali vya nchi nzima ya Tanzania, tuende wote wanasumbuliwa na ujambazi, vibaka na wale wote wanasumbuliwa na madawa ya kulevya na uhalifu wa kila aina, ya kwamba kwa njia ya Injili tuweze kuona namna ambavyo wanaweza kubadilika. Saidi Mwema mwaka 2012 akaona kwamba ni vizuri atupe kibali kwa sababu tuna uwezo wa kuhamasisha jamii kutii sheria bila shuruti, ili Watanzania baraka nyingi tunazopoteza kwa wananchi kutii sheria za Mungu zinazojenga sheria za nchi, tuweze kukaa kwa salama, tuweze kula na kushiba, tuweze kupata mvua katika majira yake, kama neno la Mungu linavyosema katika kitabu cha Mambo ya Walawi mlango wa 26 mstari wa 3 mpaka wa 8. Tunaona pale baraka tele ambazo zipo kama wanadamu watatii sheria za Mungu zinazojenga sheria za kila nchi, waweze kuona amani na usalama na kufanikiwa. Ndio kazi tulionayo. Tukimtii Yesu Kristo, tunaendelea kuitii serikali iliyotupa agizo la kuhamasisha Watanzania watii sheria za nchi hii bila kushurutishwa, tukae kwa amani, kwa usalama, ili tuweze kuona namna ambavyo Watanzania tunaendesha shughuli za maendeleo kwa msaada wa Mungu kwa salama. Bwana asifiwe. Emmanuel Mgaya, mchungaji Pato ambaye anasimama hapa, mtumishi wa Mungu ambaye ilinichukua miaka 4. Sema miaka 4. Wewe ukimfurahia ujue kwamba nilitaabika miaka 4 mpaka nimlete mahali ambapo akasema sasa nakubali naokoka. Hata leo ni mhubiri mkubwa Tanzania, kila sehemu anahubiri, Marekani anahubiri, Uingereza anahubiri, Norway anahubiri. Hebu shangilia wa makofi. Kwa hiyo ni wakati mzuri kwa wakazi wa Geita. Wakati huu niwaeleze watumishi wa Mungu, maaskofu, mitume, wachungaji mlioko Geita, this is an opportunity for you kuona namna ambavyo Yesu anatenda kazi pamoja na ninyi. Itumieni vizuri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu sana. Mtumishi wa Mungu alizungumzia mito ya baraka. Ni kweli mito ya baraka tumeshirikiana na wachungaji wa Tanzania nzima kupitia waimbaji wa mito ya baraka. Ukimsikia Boni Mwaitege ameelewa mito ya baraka. Ukimsikia Bahati Bukuku ameelewa mito ya baraka. Bwana asifiwe. Unaposikia kina Martha Baraka wako mito ya baraka, na waimbaji wote ambao wanatumiwa. Kwa hiyo nashukuru kwamba hata hapa Geita leo tunaye mchungaji Emmanuel Mgaya ambaye ndio mchungaji wa huduma ya uinjilisti katika kanisa la Mito ya Baraka. Mshangilie wa makofi. Hebu shangilia kama mnaelewa. Shangilia, shangilia ili nimlete kwako sasa. Maana kila Jumamosi pale Dar es Salaam anapiga injili. Tuna mafuso mawili anayokosa ambayo nabeba waimbaji na magari tele ambayo tunapeleka habari njema za injili, kwamba kama Geita hamtajitokeza hatuna hasara. Dar es Salaam kila Jumamosi tuko mitaani kuhubiri injili. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na mikoa mbalimbali tuko hapa katika mfululizo wa kutembelea mikoa yote ya Tanzania. Nikueleze mtumishi wa Mungu ulioko hapa, kesho fika kwenye semina.
Ninazo barua kutoka uongozi wa CPCT Taifa kufundisha namna ya kuwezesha makanisa kujiendesha na kufungua milango mikubwa ya baraka kwa washirika. Tumefundisha mikoa mbalimbali. Kwa hiyo Geita ni wakati wako. Tumefundisha mkoa wa Kilimanjaro wiki tatu iliyopita, tumefundisha Shinyanga, tumefundisha Singida, tumefundisha Mbeya, tumefundisha Iringa na mikoa mbalimbali. Kwa hiyo nikualike mchungaji, njoo kesho usikie vitu gani ambavyo toka mwaka 2012 tulivizua pale Dar es Salaam. Ukiniona hapa ni mwenyekiti wa Baraza la Makanisa ya Pentecost mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo nina uzoefu wa mambo hayo, lakini kitaifa nasimama hapa kitaifa kama mjumbe wa kamati kuu ya CPCT Taifa. Kwa hiyo nimekuja nasimama kama kiongozi wa CPCT hapa Tanzania. Mshage kwa makofi. Kwa hiyo kama wewe ni Pentecost, nikualike njoo sikilize ni yepi ambayo Mungu amefungua ambayo inabadilisha makanisa yote ambayo tumepita tukifundisha. Basi nikualike sasa uwe tayari wakati mtumishi wa Mungu huyu anakuja, ataimba na wakati huo ataendelea kwa neno. Funika macho niombe wakati anakuja kutuhudumia. Baba yetu Mungu wa rehema, tunakushukuru kwa watumishi wako walioandaa tano huku kwa ajili ya kuhamasisha Watanzania kutii sheria bila shuruti, tukae kwa amani, tukae kwa salama, jambo ambalo Bwana nchi nzima ya Tanzania tunaendelea kulifanya. Tuko hapa Geita ikiwa ni mfululizo wa safari nyingi ambazo Bwana tumeendelea kufanya kwa ajili ya kutii agizo lako Yesu Kristo la kwenda ulimwenguni mote kuhubiri Injili kwa kila kiumbe, lakini pia kutii agizo la serikali kupitia jeshi letu la polisi kuwahamasisha Watanzania watii sheria za nchi hii bila kushurutishwa, ili polisi wasiwe na kazi ya kuwakamata na kuwatia ndani, maana watakapotii sheria polisi hawana sababu ya kuwakamata na kuwatia ndani. Baba, bariki mkutano huu, wabariki wote waliofika, bariki mtumishi wako akasimama katika nguvu na uweza katika jina la Yesu Kristo, na wote ambao Bwana atatazama mkutano huu kwa njia ya mtandao, walioko Marekani, walioko Norway, walioko India, kila sehemu ya Tanzania, mkutano huu Bwana utaonekana duniani kote, ukawabariki Bwana, ukawainue Bwana, wakajue ni wakati wako kuwaleta wote katika ufalme wako. Baba, nakushukuru katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu, amen. Sasa mshangilie kwa makofi wakati mchungaji Manuel Mgaya Sanja mkandamizaji anakuja hapa mbele. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako hiyo haijanoga. Alafu mwambie itikia inayonoga. Bwana Yesu asifiwe. Halafu hebu nisaidie kunipungia mkono hivi na usishushe. Yaani ukiinua bakisha tu hivi vijuujuu nione yule mwenye roho mbaya hapendi kusalimia wenzie. Inua tu hivi. Unajua kuna watu wengine hawafanikiwagi kwa sababu wenyewe pia wana roho mbaya. Haleluya. Sasa asipofanikiwa anamwambia Mungu, mimi naonewa. Kumbe roho yako hata kumsalimia jirani huwezi. Hebu utaona tu hapa hamna kweli hata mmoja mwenye roho. Ah, wote wana roho nzuri. Ah, mpigie Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Yaani nianze tu kumshukuru mtumishi wa Mungu Mchungaji Mika kwa ajili ya maandalizi ya mkutano huu mkubwa sana, na watumishi wa Mungu wote ambao mmeshirikiana. Shukuru uongozi wa makanisa mbalimbali ambao mko mahali hapa, watumishi wa Mungu, ninashukuru sana kwa upendo ambao mnaendelea kuonyesha na ushirikiano huu mkubwa, kwa sababu ninawaona mmenoga. Haleluya. Lakini pia nitakuwa sijafanya fair kama sitamshukuru Askofu Dr. Bruno Mwakibolwa, baba yangu ambaye nimeongozana naye toka Dar es Salaam. Mnisaidie kumpigia makofi pia baba yangu Dr. Bruno Mwakibolwa. Haleluya. Na katika tu kukopi kopi vitu vyake nikaiga hadi suti ile alivyoinunua ile, na mimi nikatafuta dukani kama hii, lakini rangi nilikosea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Halafu nilipoinunua hii na mtumishi wa Mungu mzee wa kanisa Joel pia naye pia akaiona hii pia akaiga, akakosea kidogo ka mtindo, lakini zote zinafanana. Haleluya. Hebu muongezee Yesu makofi na vigelegele. Wangapi wanasikia raha jioni ya leo? Yaani unajisikia fresh. Ay, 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 ay.
Tumekuja Geita kwa ajili ya kazi moja tu, ya kumwambia shetani vyovyote alivyovikamatia ambavyo ni mali yetu alazimishwe kuviachia kwa jina la Yesu. Haleluya. Yani sio tunamuomba, analazimishwa kuvirejesha kwa jina la Yesu. Haleluya. Mnaponiona hapa watu wa Mungu ambao ndio tunaonana kwa mara ya kwanza, jina langu naitwa Emmanuel Mugaya, siku za Jumapili na kwenye mikutano. Haleluya. Na hili jina la Emmanuel sio mimi nilijichagulia, yani ni wazazi hata hawakunishirikisha kwamba labda nitapenda au silipendi. Yani wakati akili inakomaa nakuta watu wanaita Ima, Ima, ndio nikalikutaga tu watu wananiita nani? Ima. Haleluya. Halafu sasa kwenye maisha huku kunakoendelea mwanamwane ndio lingine likaongezeka. Ndio sasa mwanamwane wananiitaga amasanja, mujanja, furuma ujanja. Hebu mnipigie basi na tukofi, mimi najisikia kama nani raha. Haleluya. Kwa hiyo vyovyote utakavyoniita tu inanoga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiniita Masanja nafurahi, ukiniita Ima pia napenda. Amen. Kwa hiyo wewe utaamua nipende au nifurahi. Sema amen. Na jioni ya leo tuanze kwanza na kasongi kamoja. Nina nyimbo nyingi nyingi, najua na niliumisi pia mkutano huu. Haleluya. Kwa hiyo acha nianze na nyimbo moja. Hivi kwanza wangapi wako bize na Yesu mahali hapo? Nasema yani sisi tuko bize na Yesu. Ai ai ai. Haleluya. Hebu mtikishe jirani yako mwambie niko bize mimi. Hey. Haleluya. Kabla hujaianzisha hiyo mwanamwane, kuna kanyimbo kengine nikiimbisha, we saidia kuitikia neno ni. Haleluya. Yaani kuna kaneno kamoja tu kanapungua, na Biblia inasema kila mwenye pumzi afanye nini? Kwa hiyo hebu jaziliza neno ni. Uko tayari? Hebu tuone nyimbo hii jamani, nyimbo ya D. Niliitunga huko kwetu kijiji. Siku hizo choka niko masiki, nimezaliwa na mafunza miguu. Ashukuriwe Mungu wangu wa mbingu kwa kunitoa huko kwetu uvungu na kunileta tauni tena Kinondo. Kanipa nyumba nzuri moja Kigambo, kanipa gari nzuri moja nini saa, nikiendesha na vyolinga mitaa, nikiendesha na ega madirisha. Kuna wakati na achia usuka, yani kidogo niingie mutalo. Kuna tujitu ni tujitu twa shetani, hatujawahi kuingia kanisa, hatujawahi hudhuria mkutano, tunazurura humu humu mitaa na kutucheka tuendao kanisa. Nyimbo hii nikiimba sibitali, hadi wagonjwa wanainuka vitanda, wanakataa dozi zote za kwini. Ai jamani, haiishi. Hebu mpigie Yesu makofi mengi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Acha tumsifu Mungu. Wewe uliyekaa juu, hebu simama kwanza hivi kwa miguu yako uliyekaa. Tumwimbie Bwana songi moja linasema bize na Yesu. Huwezi kumwambia Jehova uko bize na umekaa. Haleluya. Unasimama mwanawane alafu unacheza kwa raha zako. Haleluya. Ukiona mwenzako anakubanabana mwambie ungekaa nyuma kwanza mpaka tumalize sifa. Haleluya. Sema amen. Sema amina. Mtumishi wa Mungu, hebu koleza hako kasongi kanaitwa bize. Bize na Yesu. Haleluya.